Waligani mwanamichezo na unaendelea kutufuatilia, kabla ya subscribe basi ni subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya sakata la Fiston Kalala Mayele dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Yanga, lakini pia na viongozi wa klabu ya Yanga kuzidi kuiva, ni mara baada ya maneno mbalimbali yaliyotokea katika mitandao ya kijamii, Mayele akishinikiza kutukanwa na baadhi ya viongozi, huku akifika mbali zaidi na kusema kuwa anatumiwa hadi majini. Hivyo hii imeibua hisia za walio wengi, na Haji Manara naye akamjibu na kuandika maneno mengi huku akimwambia kwamba hata yeye mafanikio alionayo hata kufika hapa alipo ni klabu ya Dar es Salaam Young Africa ndio imempa huo umaarufu alionao, hivyo cha kufanya atulie, na Yanga bado inampenda na itazidi kumpenda kwa sababu ameipa mafanikio makubwa. Fiston Mayele anakuambia ataongea kila kitu, atazungumza kila kitu na hamuogopi mtu yeyote, labda anamuogopa Mungu pekee. Hivyo atazungumza kila kitu na kila kitu atakiweka wazi. Hivyo watu waendelee kusubiri nini na hasa atakachokiongea mara baada ya kuwa na maneno mengi ambayo yanatokea, kubwa zaidi akidai kuwa anatukanwa zaidi na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Je, Fiston Mayele anazingua au nini hasa anakihitaji kutoka kwa ajili wake wa zamani Dar es Salaam Young Africans? Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote zinazohusu michezo. Kubwa zaidi ni ili sakata la Mayele linaloendelea. Usisite kusubscribe, kulike, kucomment channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.